Vipi, mambo ni yaje? Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi ni Mr. Baro. Mnamo mwaka wa 2023 vijana watatu walijikusanya na kuunda grupu lao ambalo lilienda kwa jina la RR Day. Lakini RR Day ilikujaje? Walikusanya majina, kila mtu akakusanya jina lake. Kwa kila mtu jina lilianza na R. Basi wakafomu kitu ambacho kinaitwa RR Day. Mwaka huo wa 2023 mnamo tarehe 25 Disemba 2023 hiyo hiyo waliweka sherehe kubwa ambayo ilikusanya watu takriban 200, na wote ambao walikuwepo kwenye hiyo sherehe walikunywa, wakala na wakajisahau kabisa, wengine mpaka wakapotea manyumbani kwao. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana, lakini vijana hao hao ambao walifanya hiyo sherehe mnamo mwaka wa 2023, leo mwaka wa tatu sasa, nazungumzia mwaka wa 2025, ni wale wale ambao wamejikusanya na kuamua kutangaza kitu chao tena kwa mara nyingine. Nadhani interview ya kwanza iliyopita tulizungumza ama walizungumza vijana hao maana ya RR Day, lakini pia nadhani mwanzoni kabisa nilikwambia RR Day ilianza vipi, na leo tunazungumzia interview ile ambayo tulioifanya siku ya kwanza, mashabiki ama watu wanaotufuatilia walipokeaje? Bila shaka kwa upande wangu mimi ambaye najulikana kwa jina la Mr. Baro, upande wangu mashabiki zangu walipokea vizuri na wakawa na maswali mengi, lakini nitakuja kujibia swali ambalo walilo niuliza walio wengi. Kabla sijala muda wako, acha kwanza tuwasikilize wenzangu hapa ambao ndo tuna form kundi la RRD kama mnavyotuona hapa. Inakuwaje?
Yeah, kama kawa.
Mzima?
Yes sir.
Jina
Rich Boy.
au sio bana?
Yeah.
Inakuwaje?
Fresh.
Mzima?
Yeah.
Jina
Roy, that's my name.
au sio bana?
Yeah.
Okay, nadhani interview ya kwanza kabisa tuliweza kuiposti, kila mmoja aliposti kupitia mitandao yake ya kijamii. Pengine kwako walipokeaje?
Labda niseme tu sio kwamba anajigamba, like I'm proud of myself, no, ni kitu ambacho kipo serious.
Alright. Okay.
Yeah, mimi sasa hivi na watu wengi sana ambao wananifuatilia vitu zangu sana. Sio kwamba eti najigamba, no.
Alright.
Kwa hiyo kitu yani ipo kama hivyo. Tuseme labda siku ambayo tulikuja kuitambulisha RR Day the first time.
Okay.
Yeah, watu walikuwepo na attention kubwa sana ya kuisubiri hiyo kitu inaongelea kuhusu nini. Then ndo tukachukua time ya kuja kuwawekea sasa kitu like ilivyokuwa ile interview iliyopita.
Alright. Alright.
Yeah, tukaja tukawekea tu, yani tukawekea maelezo tu kuhusu RRA, mambo yakapita vizuri kwa ila japokuwa kulikuwepo na maswali mengi sana.
Alright. Okay.
Ya unajua kitu ndo ilikuwa ni mara kwanza kuja, then ndo wakaona sasa ni kipya kigeni kwa I mean hawajakizoea, wakaja maswali mengi sana, Rich Boy ndo ina maana yani ndo RR ni nini?
Okay. Alright.
Nikawa na wajibu pale kwamba RR Day kwanza ipo kwa watu ambao wanaanzia na jina zao zinaanzia na herufi R.
Alright.
Yeah, kwa hiyo yote ambaye anajua labda jina lake inaanzia na herufi R, yani yupo miongoni mwetu. Kwa hiyo labda asijibagui kwamba eti mimi ndo nipo mbali nao, labda wapo mbali, ila tupo pamoja, kitu kama hiko yani.
Okay. Yeah. Au sio bana?
Yeah.
Oya, kwa upande wako mashabiki au wafuasi wako walipokeaje RR Day?
Yeah, sina mengi ya kuongea, ni kwamba on my side it was good, bro.
Alright. Okay.
Mambo yalienda fresh.
Alright.
Yeah, tatizo lilikuwa ni pale kwenye maswali tu.
Okay.
Yeah, ndo kama hivyo sema, unajua watu sometimes kuelewa inakuwa ni vigumu sana because itakiwa muda mwingine tuwe tunawaelekeza iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Yeah. Alright. Yeah. Alright.
Oh, RR Day mbona kama mnaipromote sana hicho kitu imekaaje kwani?
Yeah. Alright.
Nikawa nawaambia kwamba kitu cha kwanza wanachotakiwa kuzingatia ni kwamba ile video zinatakiwa ambayo tulipost last week, na I think that yanatakiwa itizame vizuri carefully, wakijaribu kuangalia yale maneno ambayo tulikuwa tunayaongea na zile videos, wataelewa nini tulikuwa tunamaanisha kuhusu RR Day.
Yeah. Alright. Yeah. Alright.
Ndio kama hivyo. Mpaka sasa hivi kama hujaelewa bro, na kuna video tumeipost mpaka sasa hivi bado ipo mtandaoni, ipo on ya kwenye mitandao yote ya kijamii.
Yeah. Alright.
Ukinisearch Roy pale utaikuta, Baro, Mr Rich, ya ndo kama hivyo utaikuta pale.
Au sio? Okay, poa. Alright.
Yeah.
Bana, nadhani nyinyi ambao mlikuwa mfahamu RR Day ina maana gani, kama haujaweza kuelewa kwenye hii video ambayo tumetoka kuzungumzia hivi sasa, basi unaweza kutafuta video yetu nyingine ambayo tuzungumza kwa ufasaha na kwa kiundani zaidi kuhusu RR Day.
Kikubwa tu ni kuwa mashabiki zetu wote wamepokea vizuri. Zingatia kodi ni mnamo tarehe 25 Disemba 2025. Hivi sasa navyozungumza ni miaka 3 toka tuanze RR Day. Tukifanikisha mwaka huu wa 2025 ndio utakuwa mwaka wa 3. Au sio bana? Labda kuna neno lolote unaweza kuambia wafuasi wako au mashabiki zako au nini?
Ya, mimi sina maneno mengi kama nilivyotangulia kuongea.
Alright.
Ya, ni kwamba inatakiwa wawe active sana cause hichi kitu tunawategemea sana kwa sababu wenyewe ndio wanakuwa kama masapota wetu.
Yeah. Alright. Au sio bana?
Ya, ndo kama hivyo. Sema nawapenda sana na kama tarehe 25 nitafika una bando bro, ni cheki.
Alright. Yeah. Yeah. Alright.
Yeah, you can check on camera bro.
Bando lipo.
Bando lipo of course.
Au sio bana?
Yeah.
Wewe inakuaje?
Kama kawa.
Oya, neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa hivi.
Yeah, labda niseme tu kipenzi chao nipo hapa nawakilisha industry iko.
Alright. Yeah.
Labda niseme tu wao I mean, wawe ready anytime kitawaka tarehe 25 kama sijakosea, na itakuwepo ni Christmas, so yeah, labda tuseme tu kuna ambao watakaa na Christmas yao, pia si pia tunakaa na RRD yetu kwa ipo hivyo, wawe ready, kitu kitakuwa ni unyama sana.
Yeah. Alright. Yeah.
Yeah.
Au sio bana? Mnamo tarehe 25 ambapo ndo siku ya kumbukizi ya Yesu Kristo ambao wanaita mwokozi wao wa Kristo na wengine wanamuita mtume. Sisi ndio itakuwa sherehe yetu ya RR Day. Au sio bana? Kikubwa tu zingatia kodi. Mimi nilikuwa Mr. Baro na nilikuwa na Roy na nilikuwa na kipenzi cha wanawake ambaye ni Rich OG. Au sio bana? See you another time.